Zamani watu walikuwa wakienda kuoa mahali, unaambiwa umeichunguza hiyo familia.
Talk about marriage now. But in the past, if you go to marry, they ask you, have you really researched the family?
Wazee walioko hapa wanaelewa ninachosema ni nini.
The elders here, they know.
Huyo unataka kumuoa ni nani?
The one want to marry, who is she?
Ukoo wao ukoje?
What they can like?
Uzao wao ukoje?
What is their generation?
Watoto wanaozaliwa huko ni wa namna gani?
What kind of children are born in the family?
Unafikiri kwa nini walikuwa wanasema namna hiyo?
Do you think why were they trying this?
Sio kwa sababu walikuwa wanachukia koo zingine.
Not because they hated other clans.
There are something they preserve.
Kuna vitu wanajaribu kuvitunza.
Kuna kitu wanajaribu kukiweka sawa sawa, sio undugu, sio udini.
They are trying to preserve something.
Kuna kitu kinatunzwa.
Something being preserved.
Huwezi kuongelea familia iliyoharibika
You can't talk about a family that is destroyed
bila kwenda kwenye msingi wa ndoa iliyoharibika.
without going to the root of the marriage that is destroyed.
Alipoharibu Adamu na Eva wawili,
When Adam and Eve destroyed,
Kaini na Habili nao wakaharibu. Unaona?
Cain and Abel also,
Waliozaliwa na Kaini na Habili nao wakaharibu.
who were given birth by Adam and Eve, also destroyed.
Lazima ujue, usipoyashughulikia makosa ya baba zako ni makosa yako yajayo.
You must know, if you don't deal with the mistakes of your parents, those are your parents, your mistakes to come.
Usiposhughulikia makosa ya mama zako
If you don't deal with the mistakes of your mothers,
ni makosa yako yajayo.
those are mistakes to come.
Kuna watu ambao walizaliwa nje ya ndoa,
There are people, they were born outside wedlock.
wanajikuta na wao wamezaa nje ya ndoa.
They find themselves also having children outside the wedlock.
It is not accidental.
Sio jambo la bahati mbaya.
Mama zetu wamekula zabibu mbichi,
Our mothers ate fresh grape.
zabibu mbichi, midomo yetu imetiwa ganzi.
They ate fresh grape.
Yani maana yake makosa wanafanya watu wengine, lakini asiyehusika anakuwa affected na hayo makosa.
And our teeth. That means mistakes are performed by other people. But the one who's not involved becomes the victim of that.
Familia zetu zimekula zabibu mbichi, na sisi midomo yetu sisi, sio ya kwao, ya kwetu, imetiwa chachu.
Our families have eaten fresh grape. And we, our mouth, not them, our mouth, I've got bitterness.
Imeandikwa hiyo hapo Ezekiel 18:2.
It's written in the Bible.
Baba zetu wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno. You see? Yani ni makosa ya baba,
You know, the mistakes of the parents,
lakini reaction ni kwa watoto. Misingi ya ndoa ikiharibika,
when the foundations of marriage are destroyed,
it's automatical, the whole family is destroyed.
moja kwa moja nzima inaharibika.
Kwa sababu Mungu hakuanza na wengi, hakuumba mjomba.
Because God never started many people, never created the uncle.
Hakumuumba shangazi kwanza.
God never created the aunt first.
Alimuumba mtu mke na mume.
God created a man and a woman.
Hao wawili, kupitia hao wakatoka watoto, wakatoka wajukuu, wakatoka mashangazi, wakatoka nani, ndio familia ikafanyeje?
The two, through these two people, there came out children, there came out grandchildren, there came out aunts, there came out so-so.
Ikaanzishwa.
That's how the family started.
Na ndio maana eneo la ndoa sio eneo la kulichukulia simple,
And that's why the area of marriage is not the area to take for granted, but also not the area to be afraid of.
lakini pia sio eneo la kuliogopa. Kuna watu wako hapa hawajaolewa mpaka leo, au hawajaoa mpaka leo, wanaogopa kuolewa.
Some people are afraid to get married or to marry.
Wanasema naogopa.
They're saying, I'm afraid.
Unaogopa nini?
What are you afraid of?
Hajui.
You don't know.